Si ati yote, hapa tu juu, like nione yenyewe kabisa imemea hapo.
Oh.
Unajua unaweza kuwa umeweka vitu. Mi tu mpaka tu nione yenyewe, niamini yenyewe ni ukweli. Si unionyeshe tu kidogo. Cleavage tu ndo niamini yenyewe. Wewe pia ni msichana kaa sisi.
Ni kuzaliwa amezaliwa nayo ama ilikuja aje?
What's up, what's up watu wangu? Team King'ori pale. Ni mimi wenyu King'ori ule Msapere. Na kama kawaida niko hapa ili tuweze kuendelea na ile mada yetu ya kila siku. Na guess what? Leo niko na watu ambao ni wawili wako hapa tu hivyo. Watatueleza majina yao. Watatuambia sijui kama ni wa mama ama ni wa dem. Lakini watatuelezea ili tuendelee na ile mada yetu ya kila siku. Na by the way, ninashukuru sana kwa support yenu. Mmenionyesha love. Na kama wewe ni mgeni, by the way, karibu sana, karibu sana, feel at home na ujihisi uko pahali ambapo panafaa. Na kama hujafanya ile maneno, tafadhali leta ile duano, nipe hiyo duano, enda pale subscribe, subscribe ili tuweze kuendelea. Naam, tunaingilia kwa mada ya siku ya leo. Nataka niweze kuuliza hawa wanadada kana kwamba wanajua watu kama sisi. Najua wameshtuka sana kuniona na ni kama hawajaiona juu kulingana na venye wamereact hata sijui. So nataka kujua kama wao wanajua ama hawajui. Na nitaanza na huyu dada mwenye ako hapa. Pengine tuambie jina yako kwanza.
Naitwa Ijidia. Ijidia Maina.
Ijidia Maina. Ijidia Maina, wewe unafanya kazi gani?
Oh, mi ni mwanabiashara pale kwenye fast food, chips, samosa zote. Nimejiandika ya.
Oh.
Yeah.
Umejiandika pale hivyo. Sasa we ni mwanabiashara.
Yeah.
Na pengine sijui kama ushaisikia mtu ambaye ni mtu intersex.
Yeah, nishaiona but kwa YouTube. But sijaipatana nao personally.
Hujaipatana na wao personally. Na ulipoona wewe kwako una understand mtu intersex ni mtu aina gani?
Mtu ambaye ako na sehemu mbili za siri, za msichana na za kijana.
Za kijana. Pengine nawe tukikuja kwa upande wako tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Lucy Wanjiru.
Lucy Wanjiru. Lucy Wanjiru, wewe unafanya kazi gani?
Nauza smokies.
Smoky. Oh, ni poa sana. Wewe ushaisikia mtu as in kuhusu mtu ambaye ni intersex?
Ai, hapana, sijaisikia.
Hujaisikia. By the way, ndio umeshtuka kuniona.
Ai, nimeshtuka sana.
By the way, tuko, by the way, urafiki yako hapo ameweza kusema ya kwamba mtu ambaye ni intersex ni mtu ambaye ako na sehemu mbili, sehemu ya kike na sehemu ya kiume. I think sasa umejua.
Nimejua lakini ai, hata sijui niseme aje.
Haikuji kwa akili?
Haikuji kwa akili hata.
Haikuji. Well, by the way, simconvince ya kwamba wako.
Okay, like me apart from kuona kwa YouTube tu peke yake, niliona fulani hapo akisema sijui ako na ya mwanaume na ya msichana, alikuwa msichana. So like hata anasema akiwa shule wasichana walikuwa wanamtumia kusatisfy their needs. Sasa mi au tu huyo tu pekee ndo nimeiona, sijaona mwingine. So I guess wako.
Wako. So by the way wako, usistuke. Unajua kuna mwingine nilimfanyia interview akasema hajaiona na hawako, na kama wako ni kama hiyo ni kishetani.
Hata mi sijaiona. Sijaiona kabisa. Kama wako hata mi naweza sema tu ni kishetani. Juu yenyewe mi sijawahi. Sijaiona kabisa, kabisa, hata nimesikia na wewe.
So hata hujaienda pale ukagoogle ama mafikira yako haijai kuambia kuna watu kama hao?
Nishaiona YouTube. Lakini saa sikuwa naamini. Nilionanga, like nimeona ya msichana. Lakini ya kiume, ya mwanaume mi sijaiona. Sijaiona.
Lakini wanakuanga tu hivyo, ukipata yeye ni wa kiume bado anakuwa ni wa kike bado.
Sasa hapo sasa sijui.
By the way, ndio maana tumekuja hapa nje hivi ili tuweze kuelimisha watu kuhusu watu kama hawa, ili waweze kujua ya kwamba tupo Na tuna exist na waweze kutupenda jinsi tulivyo. Na pengine tunapoendelea kuelimisha watu pale hivyo nje waweze kujua ya kwamba watu kama sisi tupo na wanafaa watupende jinsi tulivyo. Umesema ya kwamba mwenye ambaye ulikuwa umeona alikuwa ni kama anatumika.
Alafu niko na swali. Ati umesema ati mwanaume anaweza hebu rudia tena ije.
Okay. Like msichana akona ya mwanaume na akona ya msichana.
Okay, hapo ndo nataka kuingililia. Ni kuzaliwa amezaliwa nayo ama ilikuja aje?
Kuzaliwa nayo.
Okay, kuna venye ama utajibu kwanza? Unajua?
Okay, mi naona ni kuzaliwa na zote mbili. Ni disability ama mtu ako sawa?
Huyo mtu ako sawa. Ako sawa by the way. Okay, unaweza zaliwa nayo ama ujipate nayo. Ujipate wakati
Itamea ama itakuja aje?
ina develop tu kiasi kiasi tu hivyo. Alafu utakuja kujua wakati pengine unakuwa.
Oh. Sasa hapo kwa kudevelop ndio sijui ina develop aje.
Hiyo tu ukuja. By the way, kuna mtu ataenda tu ucheki yeye ni msichana amezaliwa akiwa mdem, but venye anakuwa mpaka ameanza kuchange mpaka sauti anaanza kuongea kama mwanaume, hata ndevu, lakini alizaliwa akiwa msichana. Unaona, but wakati amekuwa mkubwa ameanza kubadilika mpaka sauti mpaka ndevu zimekuwa nini, amekuwa na tabia sasa ya kiume sasa.
Na nikuulize, we are you one of them ama maybe uko tu unawaongelelea hao wenye wako hivyo?
Yeah, I'm one of them.
You have two.
Yeah, I have two. Na zote ni functional.
Guy. Hi.
Are you serious?
Yeah.
No, serious.
How?
Okay, hatumaanishi kucheka lakini it's weird.
Huh?
Uko na mbili?
Yeah.
Like sahi sahi we tunaongea.
Like sahi sahi.
Nataka kuuliza, unataka kusema hadi hizi boobs zenye uko nazo ni hizo?
Ni real.
Eh, ni hizo, niwaonyeshe.
Kidogo tu. Cleavage kidogo tuamini. Because mi kwangu unakaa mwanaume kwangu.
Yeah. Yeah, nakaa mwanaume, but kukaa mwanaume si kumaanisha. By the way, kuna mtu utaona kama ni mwanamke, but yeye ako na sehemu ya kiume bado, lakini kuongea ataongea kama kike, as in mambo yote ni ya kike, lakini ako na sehemu ya kiume.
So, hebu nikuulize, wewe ulizaliwa nayo ama ulizaliwa na moja ingine ikadevelop? Your case ilikuwa gani?
Mi yangu nilizaliwa nikiwa nazo mbili, but mamangu kwanza hakuwa anajua. Yeah. So wakati nilikuwa class 6 ndio nimeanza boobs zimeanza kukua, like nikienda class 7 hapo hivyo.
Also mamako akikuzaa like alikuwa anaona wewe ni baby boy. Ulikuwa
Ni baby boy na bado nikapewa jina ya kijana sasa.
Oh, unaitwa Kingori. Ni Kingori ama nimesema?
Eh, Kingori sasa.
Na hiyo ingine ya pili? Na ya pili?
Ya kwanza ile ya kizungu.
King, ile ya kizungu ile inaitwa Isaac Kingori. But sasa kwa YouTube utanipata kama Kingori ule Msapiri.
Okay.
Yeah.
Nauliza, as in, kote kote uko nazo zote mbili?
Ziko mbili.
Ama ni pande ya juu peke yake? Siulizi kwa ubaya. Nauliza tu juu mi sijaiona, naona kwako. Eh.
Ziko mbili. Mbele hata kwangu niko na nguo mara mbili. Kuna wakati nitavaa kama boy sasa, utanipata kama chali sasa, na kuna time nitaenda kwa draw nitoe nivae kama dem sasa.
Ukiwa umevaa kaa dem. Okay.
Yeah.
Oh.
Okay, mi kwangu nilikuwa nafikiria ni comedy tu vile umesema. So sikujua ni kitu real. Okay, kaa tumecheka pole tulikuwa tunamaanisha. Lakini si I guess you're used to it. Watu like kuona ikiwa weird. Si ndio?
Yeah.
Umezoea hizo maswali. So mi yenyewe seeing is believing. Sasa unaonyesha huko chini. But at least hapa kidogo because mi naona ukiwa unakaa a guy to me. So maybe nione kidogo cleavage tu ndo niamini yenyewe. Wewe pia ni msichana kaa sisi. Eh.
By the way, si nyinyi wa kwanza, ni watu wengi huwa hawabelieve, na sasa nikionyesha kila mtu alafu
Si cleavage like sisi wasichana tunavaa nguo zenye zinaonyesha tu, si ati yote, hapa tu juu like nione yenyewe kabisa imemea hapo.
oh.
Unajua mnaweza kuwa mmeweka vitu. Mi tu mpaka tu nione yenyewe niamini yenyewe ni ukweli. Si unaonyesha tu kidogo.
Nitakuonyesha tukimaliza hii show kwanza.
Oh.
Kwanza tumalize hii show alafu nitawaonyesha ndio muamini by the way. So acha tuendelee. By the way, sasa mshaelewa kuhusu watu kama sisi, si ndio?
Yeah.
Yeah, na so Kuna wakati ulikuwa umesema kuna ile video ulikuwa umeona as in ya msichana na alikuwa anadhulumiwa, pengine wanaume wanamtumia huko shule, vitu kama hizo, si ndio? So okay, watu kama hawa pengine ungetaka kupeleka message kama gani kwa watu kama hawa?
Okay, like kwanza before nijibu, niko like sinasikianga hiyo cases moja huwa inakuwa functional, ingine haifunction.
Yeah.
So zote zako zina function zote mbili?
Okay, yeah, zina function na lakini moja ndio iko active, ile ya kiume ndio inafanya kazi zaidi kuliko hii ingine iko somehow weak.
Okay. Na okay, niulize ingine.
Yeah.
Sasa like saizi status yako in life ni gani? Are you dating ama uko single ama?
Umeona sasa Team King'ori sasa maswali zimeanza kukuja by the way. Mimi saa mi si date saizi.
Oh, say you date.
Hata sikupelekwa Valentine.
Usijali, sisi tulikuwa kazi kama kawaida. Yeah, so okay, mi nilikuwa nauliza if you are dating because kama ungekuwa na girlfriend obvious angeona tu. Because lazima watu waangaliane. So angeona. So nilikuwa na nikuulize kama ako na issue nayo ama, but if you're not dating.
Yeah. I was dating once but walini disappoint.
Alikutoka.
Alinitoka. Wakati by the way sikuwa, by the way mimi naweza sema ni makosa yangu kwa sababu sikuwa nimemwambia by the sikumwambia nini hali yangu, wakati alijua hali yangu akanitoka.
Oh, okay. Lakini it's normal tu mtu kuogopa because tunaona kwa TV tunajua tu hii ni vitu za YouTube, uongo uongo, but mtu akiona hivi live anaweza shtuka tu because tumezaliwa ni ile akili ya Kiafrika, tunajua msichana ako na hii, kijana ako na hii. So ukipata ako na mbili pia itakuogopesha tu, ni normal. But ungemwambia mapema maybe angeona najiingiza into what, unaona, ajue what she's prepared for.
Hiyo by the way ndio makosa yenye nilikuwa nimefanya, makosa makubwa sana. But mi ni saizi nataka nikae single, sitaki kudate. Hata niliwaambia pale hivyo kwa sababu nimepata ma DM zimekuwa mingi sana, watu wanataka kunidate. Nasema sitaki kudate kwa sababu mi nataka kuanza kuhakikisha. By the way nimejitokeza ili nikuwe ambassador kwa hawa watu kwa sababu hawataki kujitokeza.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, wanaogopa. Sasa mi nikuwe ambassador wao. So mi nikianza ku interact na relationship na nini, nita lose focus na sitaki.
Okay. Okay.
Yeah.
Na your high school life, like vile ulijijua ukaona uko na mbili, umekuwa je, imekuwa traumatizing, imekutorment ama tu umekuwa ukiona iko normal, ama umejaribu maybe kwenda hosi ama you open up to your parents wakutoe moja, as in imekuwa je, umejikubali tu all along?
Yeah, nilijikubali tu hivyo kwa sababu unajua wazazi wangu si ati walikuwa na huo uwezo na pengine ndio maana hawakuweza kuifuatilia sana.
Okay.
So kwa shule naweza sema nimepitia magumu sana.
Okay.
Actually, nimepitia magumu. Shule hata high school nimechapwa sana. Kwa sababu wakati nilienda ku inaitwa nini? Ile kuadmitiwa sasa pale inaitwa ile wakati unaenda form 1 pale hivyo.
Yeah.
Yeah, wazazi wangu walienda, like mamangu alienda akaambia mwalimu situation yangu. So walimu wote walikuwa wameni accept venye niko. So nilikuwa natreatiwa vizuri, nilikuwa natreatiwa special. Hata kuna time walimu walikuwa wananiita, as in wananipatia food, ile tu kunipatia ile morale. Kuoga nilikuwa naoga special, unaona? So huko nje, as in, yani huko hao mastude wengine walikuwa na kama as in nawauza, unaona? Kuna watu walikuwa mpaka wanitumie, walikuwa wanataka kunitumia, hata wengine walikuwa wanataka wanirape. But venye tu mi by the way nilikuwa innocent sana. Mi ukianza mambo hiyo, naenda tu naambia mwalimu. So after that wakati tunafunga shule na mi napatana na vita.
Oh, okay.
Yeah.
It's so sad. Because sasa unaona ulikuwa boys school.
Yeah.
Yeah, so hiyo ni huko watu wanakuanga na manjaa.
Sana.
So kama uko na mbili wangejaribu tu anything. Yeah, mwenzangu ongea hapo amenyamaza.
Yeah. Amenyamaza sana, yeye amekuwa confused ama.
Nimekuwa confused sana. Sina la kusema.
Unataka kujua nini ingine?
Okay. Nilikuwa nataka kuuliza venye ulijuanga uko na hizo vitu mbili, hujai taka kubother hata kwenda hospitali, ukatolewe moja, Ama we mwenyewe kivyako unasikianga aje?
Okay, mi kuna time nilikuwa na wish. Kuna time nilikuwa na wish naweza tolewa moja, but si nimesema background yetu imekuwa poor sana. Cause hata mi saa hizi nafanyanga kazi za vibarua vibarua. So ukiweza pata kazi hata naweza osha manguo, fua manguo huko na kazi za mijengo, vitu kama hizo. Unaona ile tu unapata ile kitu unapata tu ni ya kwa nini? Pengine na mavazi na kukula na vitu kama hizo.
Okay. Ni hivyo, sina la kusema.
Huna la kusema. Sasa mmeridhika na kujua watu ambao wako na jinsia mbili?
Eh, tusharidhika, hata ndo tumeona hapa na wewe saa hii, hatukuwa tunaamini. Sasa tumeamini. Tutakuwa tunaona YouTube, tutakuwa tunasema tu ni ukweli, tutakuwa tuna assume.
Mtu hujui, you never know about tomorrow. Maybe unaweza pata mtoto wako hivyo na huwezi mtupa, unajua tu it's normal. So kama uko na pesa ndo unaweza ona.
Yeah.
Sa shida ni ukiweza pata mtoto wako hivyo alafu maybe umtoe moja, useme acha atolewe ya msichana, and then upate maybe akikua kuwa jeans zake aanze kutoa, let's say breast nini nini, hips zi enlarge, na ulimtoa ile ya msichana.
Sasa hiyo inafanyikanga wakati umekuwa mkubwa sasa.
Oh, hiyo ifanyike ukiwa mdogo.
Wakati sasa unajua sasa hapa hapo sasa ndio unajua sasa changes zinaenda tu kila siku wakati unaendelea kukua changes zinakuja.
Okay. Oh, that's why unaweza fanya hiyo operation.
Yeah.
Oh, okay. Sasa hizi ukiweza pata mtu mwenye ako willing kukulipia ufanywe hivyo, unaweza ikubali ama you're just okay ukiwa hivyo vile uko?
Me I'm okay.
You're okay.
I'm okay. Cause na mi na ma operation na nini mi naziogopa sana.
Lakini si it's for your own good maybe, ama saizi self esteem yako iko juu, like saizi you are confident enough vile uko hivyo uko tu sawa. So yani nasema yani mtu akiweza kuambia tu, "Hey King'ori, niko na pesa nikupeleke hivi na hivi na hivi," unaweza choose utolewe?
Yeah, by the way, yeah, naweza choose nitolewe.